Neema ya uzima na baraka zote zilizo ahadi yangu ninazichukua katika jina la Yesu.
Neema ya uzima na baraka zote zilizo ahadi yangu ninazichukua katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Hivi leo nimejua wewe ni Mungu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba. Wewe ni Baba, wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba. Wakati wa Ayubu ulipo mtambulisha, hapo ndipo ninajua wewe ni Baba. Wakati wa Ayubu ulipo mthibitisha, hapo ndipo nilipojifunza kuwa ni Baba. Wakati wa Ayubu ulipo mkamilisha, hapo ndipo ninajua wewe ni Baba.
Milele tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako. Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno. Umetutoa mbali, ukatushika mkono, mahali uliona pekee
Chini, chini, chini,
chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
Na tutakusifu
Tasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako.
Ona, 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 ona. Msalabani ulitufia, ulitupenda.
Dhambi zetu kabeba,
Baraka zako tuliziomba, kweli tumeona.
Hakika unabariki.
Oh, hata vipaji wewe ndo hutoa, umetuwezesha.
Tunaimba na kusifu.
Walio haki hutoacha, uliwaahidi.
Hata mwisho wa dahari.
Haleluya! Ukiwa kwa Yesu upotei tena. Wanasema hapo mwanzo alikuwa mwana mpotevu na sasa amerudi kwa Yesu, apotei. Napenda niwakaribishe watu wote ambao baada ya kufika kwenye viwanja vyetu vya mkutano, niwakaribishe jioni ya leo. Tunamalizia ratiba yetu njema ya baraka za mkutano. Fika mahali hapa, usiache na usikose, ukutane na muujiza wako. Yesu yuko mahali hapa, sema amen. Wakati
Shangilia.
Amen. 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 Haleluya. Hebu tumshangilie Yesu wetu tena. Niseme haya machache, nitoe shukrani zangu nyingi kwa ajili ya Mungu wetu aliyetusaidia siku zote hizi. Nampa utukufu mwingi Mungu kwamba ametusaidia na ametuwezesha kwa namna ya pekee sana. Siku zote hizi saba, si kwa nguvu zetu wenyewe, lakini ni kwa neema ya Mungu. Ni upendeleo wa Mungu ambao umetusaidia. Mungu ametusaidia. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa namna ya pekee kwa jinsi alivyoonyesha upendo wetu kwetu sisi sote. Tunalindwa na Mungu wetu wa mbinguni. Ashukuriwe Mungu aliyehifadhi malango yetu. Ashukuriwe Mungu aliyetuweka hai hata sasa. Namshukuru Mungu sana kwa hilo. Hebu tuseme amen. Lakini pia kwa namna ya pekee niwashukuru wote ambao mmekuwa na moyo wa utumishi wa injili mkubwa namna hii. Mungu awabariki sana kwa jinsi ambavyo mlivyoonyesha upendeleo mkubwa wa kumpenda Mungu mliye naye hata kuweko kwa siku hizi zote. Mungu akubariki sana. Mungu ameahidi hata sahau kazi ya mtu awaye yoyote aliyoitenda duniani. Kwa hiyo katika hilo pokea shukrani nyingi ambazo ninazotoa mbele yako na mbele za Mungu pia. Hebu itikia tena amen. Itikia kwa nguvu kidogo amen. Kwa hiyo katika aina hiyo, lakini pia nimshukuru pia baba yetu huyu Askofu Mboto. Nilisema ile siku ya kwanza kwamba kanisa letu la Bonde la Baraka, wale ni wazazi, ndio kanisa ambalo limezaa Upentekoste wote hapa Misungwi. Kama hujui historia iko hivyo. Lilipoanzishwa pale, baadaye wakaenda Nyamle, wakaanzisha kanisa. Nyamle iko wapi mnaijua? Ukiliguru ndio likaweko pale kanisa. Baadaye wakaenda maeneo ya Mbarika huko, hata kina Gwajima waliwahi kuhubiri Mbarika miaka ya nyuma wakiwa watoto wadogo wadogo huko. Hebu sema amen. Historia inasema hivyo. Kwa hiyo kanisa letu la mahali pale Bonde la Baraka, kwa kweli tunawapa hongera sana. Mlimtunza Yesu kwa namna ya pekee, hata kutembea naye mpaka sasa, na wengine mmefika mkashika kijiti. Kwa kweli tuna saluti nyingi, mbarikiwe sana. Wengine wote tunatembea kwa maombi yenu. Mungu awabariki sana. Yuko muasisi mkubwa hapa Afrika Mashariki. Hebu njoo baba, yule pale, yule pale. Njoo wewe hapo, wewe huyo huyo. Ala, kumbe wengi hawajielewi. Hebu sema amen. Mtu huyu ni wa pekee sana, ni wa pekee sana, ni wa pekee sana, ni mtu mkuu wa Mungu, ni mtu mkuu wa Mungu hapa Misungwi. Huyu hapa, huyu ni mtu mkuu wa Mungu kwenye eneo hili la Misungwi. Hawa wameokoka wakiwa vitoto vidogo, wakasimama na Yesu. Ni mtu wa pekee sana. Hongera baba, tunatambua mchango wako wa kutuombea hata mpaka sasa, na sisi tupo tunabarikiwa sana. Nikikuona namna hii naiona historia ya Upentekoste hapa Misungwi. Hebu sema amen. Sema amen kwa nguvu kidogo. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu, ubarikiwe sana, barikiwe.
Hiyo katika hilo tunashukuru Mungu sana. Mungu awabariki sana sana sana. Hata wewe tu uliyefika kwa siku moja, siku mbili, barikiwe sana. Ambao mmeokoka, Mungu awabariki sana. Yaelekea leo hii hukujaliwa kwenda au hukujaliwa kufika kanisani, ni kuombe weka imani kwa matendo. Tumeshaonyesha kanisa ambalo unalotakiwa kwenda kwa ajili ya baraka ya mkutano huu. Wanaojua uchungu mkubwa wa mkutano huu ni bonde la baraka pale, fika mahali pale. Hebu sema amen. Unapata nguvu zaidi, fika kule mbele. Hebu sema amen. Kuna mtu amenielewa baada ya hayo? Hebu nyosha mkono wako kama tunaelewana vizuri. Nyosha tena na ule wa pili kama tunaelewana. Hebu mpigie Yesu makofi makubwa. Na sasa niseme machache, familia yangu niwaonyeshe wale familia ambayo hata huwa hawawajui wengine, acha mama mchungaji na wale watoto kadhaa tulionao, lakini ikiwezekana kama kuna Imani na kina Johni kina nani, hebu njoni hapa, njoni hapa wanangu sasa, njoni hapa haraka haraka, kama mko hapa, njoni hapa, njoni hapa niwatambulishe. Waini sasa kama vijana, sio kama nani, waini hapa kama vijana, mweke tu hapa anatembea. Huyu ndiye huwa mtoto wetu wa kwanza, anaitwa Imani. Mtoto wetu wa kwanza anaitwa Imani. Anampenda Yesu sana, lakini kuna Mose. Mose hayupo, lakini kuna Shima. Kuna Shima. Mungu alitupa watoto hao baada ya kukosa watoto kwa miaka mingi. Sisi ndio miongoni mwa watu ambao waliopata jaribu kwa kiasi kikubwa hapa Tanzania. Hapa Tanzania. Kwa hiyo tuna huyu, lakini pia tuna huyu hapa. Huyu John ndio nilisema juzi. Nikasema babu yake alikufa kwenye kilabu cha pombe hapa hapa. Alikufa kwenye kilabu cha pombe hapa. Kuna mtu ananisikia vizuri? Kuna mtu ananisikia vizuri? Kuna mtu ananisikia vizuri? Kuna mtu ananisikia vizuri? Hebu sema amen. Kwa hiyo John huyu wazazi wake babu yake alikufa hapa, alifariki kilabuni. Akafariki. Kwa hiyo akakosa uelekeo aende wapi. Kwa hiyo hawa ni watoto wangu ambao wakuachwa na wazazi. Nina huyu hapa mwingine, na yeye wazazi wake hivyo hivyo, anaitwa Audax, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Lakini nina huyu hapa mbinti mrembo, Afrika Mashariki na Kati, na yeye naye, yote hii ni familia yangu, ni watoto wetu hawa wote ni familia yetu. Nani kwa mwingine hayupo, mwingine hayupo, wako wanne. Ingekuweko maiki mngewasikia na sauti zao. Hata shuleni wanafanya vizuri sana. Shuleni wanafanya vizuri, ashukuriwe Mungu juu ya watoto hawa. Wanaendelea vizuri. Mungu awabariki wanangu, nawapenda. Barikiwe John, nakupenda sana. Barikiwe, barikiwe binti yangu Ndembo. Na huyu ndiye Shima. Huyu ndiye Shima nabii. Huyu ndiye Shima nabii. Hebu punga mkono namna hii kidogo Shima. Ndio. Barikiwe sana. Na huyu hapa ni Mose.
Moses Kulola wakati anakuja alitamka neno moja kwa huyu, akasema kwa sababu mama ni mjamzito, utazaa mtoto alafu utampa jina langu. Kwa hiyo tulimpa jina kulingana na yule mzee Moses Kulola alipokuwa ametukaribia kwenye malango yetu, akasema utazaa mtoto ataitwa, utamwita jina lake Mose. Ndo huyo hapa anaitwa Moses, Mose. Na baada alipotamka hivyo yule mzee, mama akashikwa na uchungu akaenda na kujifungua. Kwa hiyo jina anaitwa Mose. Kwa hiyo hawa ndio vijana wetu ambao tunawapenda sana hapa Tanzania. Mwingine hayupo, lakini hawa ndio vijana wetu wa familia yetu. Tunajisikia vizuri kuwa nao. John nimesema anafanya vizuri sana darasani, hata kama huko mwalimu wake hapa unaelewa hilo. Lakini na Audax yuko vizuri, na binti hapa na yeye yuko vizuri shuleni. Basi baada ya kutambulisha, ni ombe mama mchungaji sasa na yeye mrembo wetu. Karibu mrembo.
Amina. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Basi nikutie moyo kwa haya machache aliyosema mtumishi wa Mungu kwamba jitie nguvu katika imani. Sikate tamaa kwa jambo ambalo linausibu moyo. Ebu kazana kujitia nguvu, umsubiri Bwana kwa wakati wake huwa anatenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Nikutie moyo na wewe uliyeokoka kwenye mkutano huu. Ebu piga mbio tufike kwa Baba yetu mbinguni. Usiishie njiani, usikubali ukaishia njiani kwa jambo lolote. Kaza mwendo twende kwa Baba yetu. Mungu awabariki sana. Asante.
Ubarikiwe sana. Haleluya. Hebu sasa nikukaribishe kwenye neno la Mungu. Nikukaribishe kwenye baraka ya neno la Mungu jioni ya leo. Ninachojua kitu kimoja, Mungu yuko kuhudumia watu wake. Mungu yuko kusema na watu wake. Hebu sasa nikukaribishe msomaji kitabu kile cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 3 na mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Karibu msomaji.
Biblia inasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9, na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka. Ili aombe sadaka
Umesharudi basi.
kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana, akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wake wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu vyake vikatiwa nguvu.
Hebu tuseme amen. Haleluya. Niombe unisikilize. Nina habari njema za Yesu Kristo aliye hai. Unajua maana ya Injili? Maana yake ni habari njema. Ukisikia hiki ni kitabu cha Yohana, kitabu cha Injili, kinamaanisha ni habari njema. Maana yake habari njema, maana yake habari nzuri, maana yake habari zinazomfaa mtu.
Kwa ajili ya maisha yake. Ni habari za Yesu. Wapendwa mlioko hapa, laiti kama Mungu akujalie kusikia, Mungu akujalie kuelewa. Nataka niseme ujumbe wangu ni uweza wa Yesu. Ninahubiri uweza wa jina la Yesu aliye hai. Yesu ninayenena kwako, yeye ana uweza, ana uweza, ana uweza. Hili ndio jina la pekee linapotajwa maeneo mbalimbali. Hili ndio jina la pekee linapotajwa na watu waliookoka. Unaona kunatokea mtikisiko. Ni jina la pekee likisikika kuzimu, lazima ionekane mitetemo. Likisikika katikati ya wachawi, huwa hata hawana uwezo wa kulitaja hili jina, maana ni jina lenye nguvu, lenye uwezo, lenye mamlaka. Biblia inasema juu ya habari hizi tulizozisoma mahali hapa, alikuweko mhubiri mmoja anayeitwa Petro. Petro alikuwa ni mhubiri wa neno la Mungu. Petro alikuwa ni mvuvi, akakutana na Yesu. Siku moja alikuwa akivua samaki, akakutana na Yesu. Yesu akamwambia, ewe Petro, naomba unifuate. Petro hakuwa mbishi, akaanza kufuatana na Yesu. Miaka ikapita ya injili ya Yesu Kristo, Petro akiwa pamoja naye. Baadaye Yesu akafa pale msalabani, akafa kwa ajili yetu ili tupate ondoleo la dhambi zetu. Unajua zamani dhambi iliondolewa kwa kuchinja wanyama, ili gharimu wanyama wafe kwa ajili ya dhambi, lakini Yesu Kristo Mungu Baba akaandaa mpango wa kumwokoa mwanadamu, wa kumwondolea dhambi yake kwa njia ya kutuma mwanaye wa pekee aitwaye Yesu Kristo, akaonekana duniani, akatolewa kwa ajili yetu, ili wanyama, ili ndege, ili kondoo walizokuwa wakichinja, ili ziwe sababisho la kuiondoa dhambi. Yesu akatokea mara moja kwa damu yake, anzishe agano, liweko agano, liweko agano katikati ya mwanadamu. Yesu akaenda msalabani kwa ajili ya makosa yetu.
Amen.
Akaenda msalabani, akafa kwa ajili yetu, ili sisi tupate ondoleo la dhambi.
Amen. Amen. Ndio.
Baadaye Yesu alipokwenda msalabani, watu wakaelewa kwamba jamani, imekuwaje? Na alipokuwepo duniani akafanya maajabu, ulikuwa juu yake, uwezo wa Kristo ulikuwa juu yake, akadhihirika kwa wanadamu mbalimbali. Alipofika kwa viwete, viwete wengi walitembea. Alipofika kwa wagonjwa, wagonjwa wengi walipona. Mmoja wao ni yule mama mkwe wa Petro, alipona tatizo alilokuwa nalo. Siku moja Yesu akawatuma wanafunzi wake, akawaambia, imeandikwa katika Luka 10, akatuma wanafunzi wake wamtangulie kila sehemu atakapokwenda. Walipotumwa wakaenda kwenye vijiji na miji. Walipokanyaga kwenye vijiji mbalimbali, wakakutana na wenye pepo, wakaanza kulitaja lile jina. Wakasema, huyu mwenye pepo tayari Yesu ametufundisha tutataja jina la Yesu. Huyu ana pepo, tutamtajia jina la Yesu. Huyu ana ugonjwa, tutataja jina la Yesu. Wakashangaa, wakashangaa, wakashangaa kuona mapepo yanakwenda kwa jina la Yesu. Wakaanza kushangaa, mbona tunaona tumeweka mikono kwa wagonjwa, ugonjwa huu umeondoka. Tumeweka mkono juu ya huyu mwenye samva, samva limeondoka. Tumeweka mikono juu ya huyu mwenye kansa, kansa imeondoka. Tumeweka mikono juu ya huyu mwenye tatizo, tatizo limeondoka. Wakashangaa, mshangao mkubwa.
Hivyo ilivyo hata leo, wengi wanashangaa, wengi wanashangaa. Jina la Yesu linashangaza, jina la Yesu ni la ajabu, jina la Yesu ni uwezo wa Mungu katika dunia hii. Usiache kulitaja jina la Yesu kama umeokoka, usiache kulitaja jina la Yesu, litakutetea, litakutoa kwenye magonjwa. Jina la Yesu lililo hai. Hebu sema amen.
Amen.
Kama uko pamoja na mimi, hebu mpigie Yesu makofi mengi. Ongeza na vigelegele vyake tuone. Haleluya! Yesu alipokufa na kufufuka, baadaye akakaa na wanafunzi, akaonekana siku 40 ana wanafunzi wake maeneo mbalimbali, akaonekana juu yao akiwaelekeza mambo ya kufanya. Wakaonekana. Kwanza, mara ya kwanza alionekana na Mariamu Magdalena, akampa maelekezo. Hakuna jasiri kati ya wanawake wote waliokuwepo kipindi kile kama Mariamu Magdalena. Mama huyu alikuwa jasiri, alikuwa wa tofauti. Biblia imeeleza alfajiri na mapema alikwenda kaburini kwenda kumwangalia Yesu wake, kwenda kumwangalia aliyemtolea pepo, kwenda kumwangalia aliyekuwa akiwa jawabu na msaada kwa watu mbalimbali. Mwanamke huyo wa pekee, sio jambo rahisi kwenda kwenye makaburi alfajiri na mapema, lakini kwa habari ya mwanamke huyo alikuwa ni wa pekee, akaonana na malaika. Wapendwa wangu, ninazo habari njema, ninazo habari njema za Yesu Kristo, za jina la Yesu. Biblia imeeleza katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume sura ya 3 na ule mstari wa kwanza, inasema habari ya mtu mmoja aitwaye Petro na Yohana, walikuwa wakienda kanisani saa 9, wanakwenda kanisani saa 9, wanakwenda kanisani saa 9. Ndio maana huwa nashangaa watu. Mwingine anasema hata kama nisipokwenda kanisani eti Mungu ananiona. Elo, unajidanganya, unajidanganya. Msingi wa Mungu, Biblia inasema wala tusiache kukusanyika, wala tusiache, wala tusiache. Hebu sema amen. Saa 9 wanakwenda hekaluni, wakamwabudu Mungu, wakamwabudu aliye hai. Wanakwenda saa 9, wanakwenda saa 9. Wewe huo unachelewa ibada, lakini wao walikwenda saa 9 mapema, saa 9. Nyakati za ibada zao zilianza saa 9. Wakati wa kuabudu kwao ilikuwa ni saa 9. Wanakwenda ili waende kuabudu. Biblia inasema wakashangaa kuona kuna kiwete yupo amewekwa pembeni, amewekwa pembeni, anangoja matoleo, amewekwa pembeni, anangoja matoleo, anangoja apewe chochote. Ni kiwete asiyokuwa na uwezo wa aina yoyote, ni kiwete yuko pembeni. Walipomuona yule kiwete akaanza ratiba yake na mazoea aliyonayo, akaanza akasema, saidia masikini, saidia masikini. Watoto tulieni, tulieni watoto. Hebu kama unanielewa sema amen. Hebu sema amen. Pigia Yesu makofi kama tuko wote hapa. Yule kiwete kama yalivyo mazoea yake akasema, saidia baba, saidia, saidia, saidia. Amekaa, saidia, saidia. Wapo waliofika pale wakaweka ndunduru zikalia, akasema sawa, leo mambo yako vizuri. Wakapita wengine, saidia, saidia, unanipita tu, unanipita tu, unanipita tu, saidia wewe, saidia. Wakaweka wengine ndindiri. Wapo waliomdanganyia tu wakamwacha. Baadaye akaona tena wababa wawili Wanakuja, baba mwingine yuko anakuja, anawahi ibada, anakuja, anawahi ibada. Nyuma yake yuko Yohana, wanatembea wanaongea, uweza wa Bwana uko juu yetu, acha tuwahi ibada ya Bwana. Uweza wa Bwana uko pamoja na sisi, acha twende tukaabudu. Unajua aliyeokoka hata kutembea kwake kunaonekana, ana nguvu ya Mungu, ana kitu cha ziada. Sisi tuna kitu cha ziada, tuna ziada. Sisi sio kama wale, sisi sio kama wale, sisi sio kama wale, tuna ziada. Sisi tuna ziada. Sisi sio kama unavyofikiri, sisi tuna ziada. Na habari njema ni hii, sisi hatulogwi, sisi hatulogwi, sisi hatulogwi, sisi hatutembei na masamva. Unaona tulivyo tofauti, unaona tulivyo tofauti. Sisi hatuvai hirizi, tuko tofauti. Sisi sio kama wale. Pigie Yesu makofi na vigelegele.
Haleluya.
Baadaye yale Petro na Yohana wanafika pale, wanasema acha tuingie tumwabudu mfalme wa wafalme aliyetufia msalabani yu hai, aliyekwenda msalabani. Acha tukaimbe nyimbo za Bwana mbele za Bwana wetu aliye hai. Acha tukamsifu Jehova anayetoa mapepo. Baadaye wakakutana na huyu kiwete yuko pembeni. Alipowaona akategemea pewe kama desturi yake. Unajua tatizo linaweza likatengeneza desturi, linaweza likatengeneza mazoea kwa mtu amelizoea. Tatizo lilonalo unaweza kuwa umelizoea, umaskini ulionao unaweza kuwa umeuzoea, ugonjwa ulionao unaweza kuwa umekuzoea. Unaona ni kawaida kulala una hema juujuu, unaona ni kawaida kutokulala, unaona ni kawaida, unaendelea hivyo hivyo, unaendelea hivyo hivyo. Nina habari njema, nina neno zuri kwa ajili yako. Hiyo sio kawaida. Hebu sema amen. Haleluya. Yule kiwete ametengeneza mazoea, ana mazoea. Tatizo lako umeliwekea mazoea, umeliwekea mazoea. Keko bisetosataga keke obiselelelele bosatu yako kaya ise, limetengeneza mazoea. Kifafa kimekuletea mazoea, unaona ni jambo la kawaida, unaona ni kitu cha kawaida. Mazoea ya kuzoea tatizo, umelizoea tatizo, umelizoea tatizo hili kwa sababu hujapata habari njema, hujapata habari njema. Nina habari njema na wewe. Huyu alipokuwa ametengeneza mazoea hayo, saidia baba, kisikia anakutana na sauti yenyewe haina jawabu la kutupia pesa ya aina yoyote, ina jawabu la kutupia Yesu mwenye nguvu, ina jawabu la kutupia. Tuna jawabu kwa ajili yako. Tunataka ingie Yesu, tunataka ingie Yesu, tunataka ingie kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu akae ndani yako.
Haleluya. Yeah. Sema, sema.
Walipofika pale,
Piga piga.
kaleka baba, saidia, saidia masikini, nisaidie tu chochote. Unajua pale kanisani wakati mwingine tunakutana na watu waliotengeneza mazoea, nisaidieni tu, unamwambia na kuombea sasa hivi unapona, nisaidie tu, yani mpaka na kasauti amebadilisha kawe kasauti kakuombea hela, kadiri la hela, saidia. Yuko baba mmoja ni mnene wa kufanya kazi humu, ni mnene wa kuweza kujenga mji, lakini amebadilishaga na kasauti, baba, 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 ninataka kamsaada. Mazoea ya kupewa pewa, mazoea. Ashukuriwe Mungu, sisi tumebeba jina, Tumebeba jina la kutatulia matatizo ulionayo, la kutatulia shida ulionayo. Tuna ziada. Alipofika pale akamwambia Petro, akamwambia tutazame sisi, tutazame sisi. Umetazama mno waganga, tutazame sisi. Umetazama mno bibi yako, tutazame sisi, tutazame sisi. Umetazama mno bibi yako, umetazama mno waganga wengi. Leo una mganga wa 20, unamtazama na yeye yaelekea atakusaidia, yaelekea atatatua tatizo. Umepeleka kuku, hakuna jawabu. Umepeleka wakati mwingine anakwambia lete kanga ya madoadoa, mganga anataka vae kanga. Wakati mwingine anakwambia lete blanketi, huyo ni mganga. Unaenda unatazamana naye. Nataka nikwambie, tutazame, tutazame sisi, tutazame sisi. Umetazama mno makahaba, mpaka likahaba linafika linakwambia hebu nipe tu, oya nipe, nipe. Naona najua mshikaji sina kitu kabisa, inakucheki mama, linataka likunyonyoe, baadaye linaona tulia, mpaka wanaitwa mabusi, yani linaitwa limbusi. Ni libaba ila limbusi la mtu. Tutazame sisi tukushitue, tutazame sisi, tutazame sisi. Hebu sema amen. Umetazama mno, umetazama mno uchawi ulionao, umetazama mno uchawi. Wewe mchawi, umetazama mno uchawi huo hautakusaidia mama. Kuna hukumu mbaya. Ni kweli wamekufundisha uendelee na uchawi, ni uchawi wa ukoo wenu wamekufundisha, lakini acha nikwambie, shituka mapema, shituka mapema. Kuna hukumu mbaya, kuna hukumu mbaya, iko hukumu inakuja kwa ajili yako. Tutazame mama, nenda katazame Mboto pale anahubiri nini. Nenda katazame, kajiweke mbele yake, jielekeze, anza kusikiliza watumishi wa Mungu. Wakati mwingine unawadharau, unapowaona wanahubiri unapieta, unaangalia na pembeni, maana yake unajiweka eti huko matawi ya juu, wakati dhambi inakutesa. Matawi ya juu, dhambi inakutesa, dhambi inakunyonyoa. Dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya. Mfalme Uzia aliangamia kwa dhambi. Mfalme Nebukadneza alikwenda porini kwa sababu ya dhambi, akakaa kama mnyama. Dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya. Mfalme Belshaza alitenda dhambi, ikamharibu dhambi. Dhambi ni mbaya, imeua wengi. Dhambi ni mbaya, usifuatilie dhambi, usiishike dhambi. Dhambi ni moto, inapofusha mwili, inapofusha roho. Dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya. Tutazame sisi. Pigie Yesu makofi kama unanielewa. Hebu ongeza makofi kwa Jehova waenda mbinguni. Alipowatazama, maana yake ukitaka kumwona Yesu lazima utazame mhubiri, lazima ukubaliane na mhubiri, lazima ukubaliane na wachungaji, lazima ukubaliane na yule anayesimama na kweli, lazima ukubaliane. Mtazame huyo.
Alipowatazama Petro akamwambia, hatuna pesa, hatuna pesa. Unategemea tutakupa kitu? Hatuna pesa. Unategemea tutakupa mafuta? Hatukupi mafuta. Unategemea tutakupa chumvi? Hatuna chumvi, hatuna mafuta ya upako, hatuna, hatuna, hatuna mchanga wa upako, hatuna, hatuna maji, hatuna maji mahali hapa, hatuna maji, hatuuzi maji mahali hapa. Naomba uelewe, hatuna vitambaa vya upako, hivyo hatuna, ila tuna kitu kimoja, kile tukupacho, kile tukupacho, kile tukupacho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uache dhambi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sisi hatuna vile unavyodanganywa na manabii. Sisi hatuna kile unachodanganywa, hatuna, hatuna, hatuna barafu ya upako, hatuna, hatuna. Sisi hatuna hicho, hatuna yale maji yenu ya kwa manabii, hatuna madawa ya kienyeji, hatuna, ila tulicho nacho, ila tulicho nacho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, lazima utakuwa mzima. Kwa jina la Yesu lazima utapona. Kwa jina la Yesu lazima sigara hiyo itakauka. Hebu sema amen. Hatuna fedha wala dhahabu, hatuna fedha wala dhahabu, ila kwa jina la Yesu aliye hai, ila kwa jina la Yesu aliye hai, ila kwa jina la Yesu aliye hai lazima utakuwa salama. Ila kwa jina la Yesu aliye hai nyumba yako italindwa. Ila kwa jina la Yesu aliye hai, Biblia inasema lolote mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote, fanyeni yote, fanyeni yote katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Lazima uwe salama, lazima utapona, lazima utatembea. Kama ni kiwete, lazima utatembea. Nimekuwa nikiwaonyesha mara kadhaa hapa. Kuna baba kijana mmoja alileta kutoka pale Mwanangwa wiki mbili zilizopita, alikuwa hatembei, lakini leo anatembea kwa jina la Yesu aliye hai. Hatuweki mafuta, tunaliweka jina, tutalitaja jina, tutalinena jina, tunalihubiri jina. Hilo ndio tunalo mioyoni mwetu kwa jina la Yesu aliye hai. Ukinichokoza, ninalo jina, nitakutajia jina la Yesu aliye hai. Pigie Yesu makofi kama unanielewa.
Amen.
Biblia inasema kwa jina hilo viwete wanakwenda, kwa jina hilo vipofu wanaona, kwa jina hilo viziwi wanasikia, kwa jina hilo magonjwa yanakimbia, kwa jina hilo tunalo jina la Yesu. Sisi hatuigizi, tunalo jina la Yesu aliye hai. Hebu mpigie Yesu makofi. Hebu ongeza kidogo tena. Haleluya! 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 Jina la Yesu ni moto. Jina la Yesu ni moto. Ni yote katika yote. Ndio maana katika jina hili Hata kama tunalala lazima tulitaje jina hili. Hata kama tunakula ugali lazima tulitaje jina hili. Oh, kwa jina la Yesu leo, kwa jina la Yesu, okoka kwa jina la Yesu, okoka kwa jina la Yesu, pona ugonjwa kwa jina la Yesu, utapona ugonjwa wako, utaondolewa tatizo lako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Siangalie sura ya jirani. Jirani ukimwangalia atakufinya jicho moja tu mpaka utatamani ukimbie.
Nilitamani asiwepo mtu nyuma ya mti. Nilitamani watu wote tu mbele ya mti. Kama mnaweza kunisikia vizuri. Huo mti asiwepo mtu nyuma, wote tuwe mbele kwa utukufu wa Bwana.
Hebu vutika kidogo tena, kidogo tena mpaka hapa.
Na kwenye tenti mle, wapenda wangu, tenti liachieni sasa lenyewe.
Vema, hapa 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 hapa, ishia hapa hapa.
Tuje huko, tutoke kwenye tenti. Tutoke kwenye tenti, tutoke kwenye tenti.
Ndio, ndio, ndio. Sogeni Watanzania, sogeni, sogea. Ni kweli unaweza kuona oga maji yanatiririka. Sogea hivyo hivyo. Ujanja wako hautakusaidia chochote wakati wachawi wanakutamani. Wachawi wanakutamani ili ukalime matuta, ukalime matuta. Unajua ukikataa Yesu yaelekea ni msukule ajaye. Ukatorwa hatukikulu fulani. Siku moja, hebu punguza kidogo sauti ya nani. Siku moja tukaombea mtu msukule mmoja alikuwa na miaka 17. Miaka 17 amewekwa msukule sehemu fulani. Alikuwa amewekwa Bukoba, Muleba. Tulikwenda na mzee wa kanisa hapa Frodian, tukaambia maganga yalishindwa kumuombea miaka. Baadaye tukaitwa, baba mchungaji, nasikia tu kasimu tililili tililili, mchungaji, sasa njoo ufanye kazi yako baba. Tumejaribu huku tulikunu. Nikaenda kukuta mtu amewekwa msukula, alifia Bukumbi hospitalini. Alipofariki hapo Bukumbi hospitalini, akachukuliwa. Yeye anasema alishitukia tutu mtu tuwili tumemwijia, akwepuka naye moja kwa moja, akalima mashamba miaka 17. Baadaye kale kalikokuwa kamemchukua kakafa. Kalipofariki kumbe kwao ni hapa Misungwi. Mshitukia, wakaita waganga sasa. Unajua kitu, mawazo yakiwa yamefungwa, unakuwa unawaza maganga tu ya kienyeji hayo, hayo kutusaidia. Yaani wakafika wakaita waganga kutoka sehemu mbalimbali, wa kule wa wapi, kama matano. Kanja kufuha kaya lakini kuliapi na kina nkoko yasa. Yaani wakaanza kufuha pale, yakashindwa yale maganga, yakachukua tung'ombe tulitokuwako pale tu. Cheza na maganga yatakunyonyoa. Tu. Yalipobeba kila kitu sasa yameshindwa, yakaona sasa halubikiri jashira hoyi ing'ombe. Miezi karibu minne mitano kalitambila hoyitu kalifuha. Hakuna kitu. Tutengeneze labda kauchanja kaina fulani, babeja leta ng'ombe nyeupe, leta hivi na hivi. Wanaenda kunani, wanatengeneza ili aseme kwa maneno yake, maana alikuwa haongei na wala hanywi maji. Misukule kumbe hawanywaji maji, hawanywaji maji. Mavyakula yanapikwa hivyo hivyo, wanakula hivyo hivyo yaliyolowekwa. Sasa yeye akawa hanywi maji miezi karibuni mitatu. Wakapiga simu, mchungaji Doto, sukululu tumame milimo yako tata. Kufika pale nikamchukua mzee wa kanisa, tukaenda tukatinga pale. Tulipofika pale wakafika wakatusimulia, kaeni hapo, mwekeni hapo, ndio huyo eh. Unajua Ukristo ni kama una Yesu, onyesha Yesu uliye naye. Onyesha Yesu, sio maigizo. Na mchaka Mungu, tunaonyesha Mungu hadharani. Si unajua misungi kama hii haitaki kugeuka kuona Mungu. Tuko na kijana wangu tukaweka mikono kwa jina la Yesu, kushitukia akapumuna, akaanza kuongea, akaanza kuongea.
Akaanza kuongea, akaanza kuongea. Tayari nikamwambia leta na maji. Akaleta maji. Tuko na kijana huyu. Tukaona sasa dili limenoga hapa sasa. Huyu kijana wangu akasema, mchungaji, tuyavunje na madukuduku walioyaweka hapa. Tayari kijana huyu ameshachangamka na baba, haya yote ndio madhabahu ya ibilisi haya. Yaani tukaanza kuvuta kuyaweka pale. Ilikuwa mpaka sijui saa 2 usiku, koka pale, choma moto.
Choma kabisa.
Pendwa wangu, yuko Mungu. Baadaye akaanza kuja kanisani, akaanza kudunda kanisani yule mbaba Isukule. Usione mtu anakataa kuokoka, anakataa msaada wa kumweka salama. Ujue saa ingine yuko kwenye kampeni, ni maandalizi ya kuwa msukule wa watu. Kwa hiyo tukuache kama ulivyo, tutakubebea mbeleko gani? Na wao wanatafuta wakulima. Miaka ile ya nyuma yalikuwa yanatangaza baba, tunachukua walimu watatu, tunachukua, yanaandika barua. Mimi nimefika hapa 2005, yalikuwa yanawaandikia barua. Zinaelea mbalika huko kote huko na wapi. Sasa yaelekea ni orodha ya watu. Ila nikushauri, nina neno moja, okoka leo. Umenielewa? Lakini okoka, acha ubishi wa Kinyantuzu na Kiha, hautakusaidia. Ubishi wa Kisukuma na Kinyankole haukusaidii. Unajua mimi injili yangu sijui ni mbaya sana, lakini ndio hivyo hivyo. Maana ulishashindikana. Ulishashindikana wewe. Wewe ni wa kuhubiri polepole wewe. Nishawashinda. Alishasimama akasema, akabadilisha na ka sauti, nendeni jamani kwamba au amebadilisha na sauti, huwaelewi. Okoka sasa leo, funika macho yako, inamisha kichwa. Funika macho yako sasa. Kama uko tayari, yani unaona kabisa moyo wangu niokoke leo. Niokoke leo. Leo nigeuze maisha yangu, nimpate Yesu leo wa kweli. Nimpate Yesu wa kweli. Nimpate Yesu wa kweli. Nimpate Yesu wa kweli. Unaona kabisa acha nimpate Yesu. Nataka Yesu, nataka Yesu. Ili na mimi yaelekea hata wanangu waje kuwa wahubiri baadaye. Yaani nataka nipate Yesu. Kama uko hapa, ujue kiu ya moyo wako inakusukuma vizuri leo. Kiu ya moyo wako inakusukuma vizuri. Kiu ya moyo wako inakusukuma vizuri kuokoka. Inakusukuma vizuri kuokoka. Ukiona sauti nyingine nakwambia usiokoke, hiyo ujue inakusukuma kwenye mabaya. Okoka ni kusukuma kwenye mema. Na kama unaona namna hiyo, nyosha mkono wako mmoja namna hii, ili nikakuombee kwamba uokoke leo, nikakuombee leo uokoke. Nyosha tu. Wewe usiangalie mtu. Unafikiri hata yeye anakuangalia? Akikuangalia wewe mtakutanisha macho. Hebu nyosha sana sasa, nyosha sana. Nyosha sana mwanangu. Nyosha tu sana. Kuokoka ni heshima ya maisha yako mwenyewe. Baba, nyosha, nyosha kijana. Nyosha. Uzuri wake leo tunamalizia tu. Tunamalizia tu. Tunamalizia tu. Na tumepata upendeleo huu na Mungu. Mungu akubariki sana. Nyosha mama, nyosha. Nyosha kijana. Nyosha kijana. Anayekuhubiri hapa na yeye aliokoka. Anayekuhubiri hapa na yeye alisikia neno la Mungu akaokoka. Njoo sasa taratibu hapa. Njoo taratibu hapa kwangu. Njoo taratibu tu. Njoo tu taratibu binti yangu, mama yangu. Njoo tu taratibu kijana. Njoo tu taratibu. Njoo tu taratibu. Tunaokokaga hivi hivi. Njoo. Njoo. Hata kama ukunyosha, njoo. Njoo tu, njoo tu.
Rafiki yangu, njoo tu kijana, njoo tu, njoo tu. Unayatetea maisha yako mwenyewe, unayatetea maisha yako mwenyewe, unayaweka kwenye baraka maisha yako mwenyewe, unayaweka mwenyewe kwenye neema ya baraka. Njoo leo tunamalizia. Ashukuriwe Mungu, leo tunamalizia, tunamalizia leo, tunamalizia leo. Njoo tu, njoo tu, tutaomba neema ya kuendelea na wokovu. Ashukuriwe Mungu, na wewe itakuwa pamoja na wewe. Askofu Mboto hapa amesema, Mungu akubariki mwanangu, njoni tu, wapisheni wanakuja, wapisheni wanakuja. Mungu akubariki, Mungu akubariki binti yangu, Mungu akubariki, Mungu akubariki sana. Ukiona sauti inakuzuia inasema usiokoke, maana yake ni hatari hiyo. Hiyo ni hatari. Yaelekea tukaondoka tu hapa, yakatokea mengine. Nakumbuka kuna kipindi fulani cha miaka kama miwili tulikuwa tunahubiri pale kwa Mwamba Makune. Baba mmoja alikuwa akifika pale na mpikipiki wake. Nilikuja kuambiwa kumbe alikuwa na ng'ombe, sijui alikuwa na tung'ombe, anasuruja ng'ombe, anasurujaga ng'ombe. Tajua mwenyewe na wewe Kiswahili kilipo. Naona sasa alipokuwa anafanya hivyo, anakuja anatukuta pale kwenye mkutano, anapiga breki na ng'ombe wake pale, anapiga pikipiki, anatulia, anatusikiliza.
Kiingereza hicho. Ni Kizungu.
Nafikiria alikuwa anatubeza sana. Unajua wanadamu hawa kwa kudharau hawa, yaani anatuona wengine kama koroboi, wapo wanaotuona kama misukule yao ya nyumbani, pote ya pote unavyotuona, lakini sisi tuna Yesu. Sasa aka nani, naona mama huyu hapa, huyu mama tulimuombea, alikuwa yuko kwenye hatari ya kufa. Njoo mama Tekela, huyu hapa, alikuwa kwenye hali ya kufa, huyu hapa. Unaijua hali ya kufa wewe? Huyu hapa unamuuliza, huyu hapa mama Tekela, hali ya hatari ya kufa miaka ya nyuma ile. Saizi ni mzima wa afya yake na anajenga nyumba
Na hafi tena.
ya kwake na hafi tena.
Amina.
Hafi tena. Sasa yule baba mpikipiki wake anapaka anatudharau. Alipoondoka tu na pikipiki lake akagongwa na gari na madharau yake. Nikaanza kujiuliza leo ni mgeni wa nani na madharau yake na malingo aliyokuwa nayo. Malingo yako yatakusaidia nini? Wakati ukitoka mahali hapa ukienda kwenye kitanda unatupa yote malingo yaliyokuwa. Unajua wakati mwingine ni yako kanguli kona. Tujipe muda tu, unaenda kuviacha vyote vinavyokupa malingo. Ni muda tu. Lingo yako yatakusaidia nini? Na kuhubiri kuokoka kwa wazi. Chukua Yesu mapema ndilo pema kama hivi. Nyinyi wanangu, Mungu awabariki sana. Urembo kama huo unaweka kwa Yesu. Kwa hiyo sasa hutaki kuokoka kwa ajili ya huo urembo. Kwa hiyo uokoki kwa sababu akayamkunywa kachai asubuhi na jioni. Yaani wa Tanzania. Mungu awabariki wanangu. Hebu mwinjilisi njoo uongoze sala ya toba sasa na wewe leo. Umesimama sana hapa.
Legea sana.
Basi niombe mfumbe macho yenu, inamisheni vichwa vyenu chini, alafu mrudie maneno haya. Sema, Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo, nimefanya maamuzi ya kuambatana na wewe. Kuanzia sasa ninakataa nguvu za shetani na mamlaka zake zote. Yesu, unisamee dhambi zangu zote, Na makosa yangu yote. Kuanzia sasa mimi ni mwanao, ambatana nami, usiniache hadi ukamilifu wa dahari. Basi wakati umesimama, wakati mhubiri anakwenda kukuombea,
Baba, iweko neema juu yao kwa jina la Yesu, iweko neema kwa jina la Yesu, iweko neema.
katika jina la Yesu. Mungu
Adui wa mateso toka ndani kwa jina la Yesu.
mamlaka,
Iweko neema kwa mama huyo kwa jina la Yesu aliye hai.
nguvu za
Pewe neema ya kuendelea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka adui katika jina la Yesu, toka, toka uliyeshika mgongo kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, ninatamka neema ya baraka kwa watoto hawa, fadhili za Mungu ziwe pamoja nao. Bwana Yesu, kawamiminie neema na rehema za pekee juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante. Amen. Mungu awabariki sana. Nendeni nao pale, nendeni nao pale mwinjilisti, nenda nao, nenda nao pale, nendeni nao sana. Baba, asante na kushukuru kwa neema yako. Naomba Baba, yasiwekwa mafatilizi kwa watu hawa, mafatilizi ya aina yoyote ya kichawi kwa jina la Yesu yasiwafate, mafatilizi ya mabaya na watenga mbali na milango ya giza katika jina la Yesu aliye hai. Hila za aina mbalimbali za giza zishindwe katika jina la Yesu. Mungu, baraka ya uzima mwingi ikatembee pamoja na sisi katika jina la Yesu. Amen.